Sana mtazamaji wa Dynamic Grace TV.
Ulimwengu wa kiroho uko mara mbili. Kuna ulimwengu wa kiroho wa nuru na kuna ulimwengu wa kiroho wa giza.
Najua unaona una matatizo mengi, lakini jioni ya leo mtazamaji, ninakualika jaribu, piga hiyo simu nawe utaweza kupokea ukombozi wako.
Kwa namna gani madhabahu ya giza inaweza kuwa inajitukuza ndani ya maisha yako?
Ubarikiwe sana mtazamaji wa Dynamic Grace TV. Natumai siku ya leo uko mzima mahali popote unatazama Dynamic Grace TV ukiwa, Mungu akubariki sana na Mungu akuneemeshe mchana wa leo. Ningependa nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu ambacho huwa na mhost nabii wa Mungu Prophetess Sharon Muchika hapa kwa studio zetu kwenye madhabahu ya Mungu Dynamic Christian Family Church ili aweze kuzungumza na wewe mtazamaji. Karibu sana mahali unatizama ukiwa, iwapo uko pale nyumbani unatutizama kwenye televisheni yako, tafadhali alika walio karibu na wewe ili wakaweze kubarikiwa jioni ya leo na Mungu atakutenda mema. Asante sana kwako pia wewe mtazamaji unatizama kupitia media platforms zetu, uko pale Facebook. Tafadhali kama uko pale kwenye Facebook, nataka tu ulike, ucomment na ushare. Nataka tu ushare kwa watu wengi, kwa many groups, kwa wote ambao unawapenda ili wakaweze kubarikiwa na nabii wa Mungu, sababu jioni ya leo amekuja Mungu akiwa amemuinua zaidi, Mungu akiwa amemtia mafuta mapya kwa ajili yako wewe mtazamaji. Kwa hivyo nataka ucomment hapo unieleze unatizama ukiwa wapi. Nataka uniambie kama sauti iko sawa, kama unatupata vizuri sana, na Mungu atakubariki. Pia kama uko na swali ama uko na any prayer request, nataka uandike pale, andika pale na nabii wa Mungu ataweza kukuombea na wewe utaweza kupokea muujiza wako jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka ni saa ya ukombozi. Nabii wa Mungu huwa anakuja kwenye madhabahu haya kunena ukombozi katika maisha yako, kunena ufufuo na ukombozi kwa mambo yote yako ambayo yamekushinda, yale yote unaona yamefika mwisho, wewe unaona ni kama umefika mwisho, kuna ufufuo tena na kuna ukombozi kupitia nabii wa Mungu Prophetess Sharon Muchika. Kwa hivyo karibu sana na wewe ambao unatizama kwenye Facebook, kwenye YouTube, uko pale TikTok ama unatufuatilia kwenye Instagram na kupenda jioni ya leo, usibanduke pale, tulia pale pale, weza kufuata. Iwapo una karatasi na kalamu, andika pale kwenye notebook yako, sababu mafunzo haya maybe unaweza yapata leo na hakuna mtu mwingine atakufunza, ama maybe hujaifunzwa mahali popote. Nataka uchukue notebook yako na kalamu uweze kunote mahali, ni kwa maana mafunzo ya leo najua yatakuweka viwango vingine na yatakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Nimkaribishe tu nabii wangu, ni kwa maana ameweza kufika na siwezi kuendelea sababu ana mahali hapa kuna nguvu zisizo za kawaida, na jioni ya leo ametubebea kitu cha maana sana, kitu kisicho cha kawaida. Kwa hivyo nataka tu nimkaribishe nabii wangu ili aweze kunena jambo juu ya maisha yetu, ili aweze kunena ukombozi juu ya maisha yetu, na Mungu ataweza kutukomboa katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana nabii wangu. Nimekumii sana sababu sijakuona tangu asubuhi na pia kwa muda. Karibu sana, ninakupenda sana na nimekumii sana, na siku ya leo niko tayari kupokea ukombozi wangu, na pia mtazamaji pia yeye yuko tayari kukupokea kama nabii wa maisha yetu. Karibu sana na nikusalimu tu kwa jina la Yesu Kristo. Uko namna gani?
Naendelea vizuri sana.
Amen.
Asante sana, hata mimi nakupenda sana.
Asante.
Pastor, nakupenda sana.
Asante.
Naendelea vizuri sana mtazamaji wangu, naendelea vyema sana sana.
Amen.
Labda wewe mtazamaji wangu ukaweza kuniambia unaendeleaje. Kama kuna tatizo lolote, labda wewe mgonjwa, labda kuna tatizo linakusumbua akili, limekupea headache kubwa sana, nitumie ujumbe kwa hiyo nambari ya simu iliyo pale kwenye skrini yako. Au nipigie simu nikiwa live hapa kwenye studio nikaweze kuomba na wewe, na natumai Mungu wa haya madhabahu ya Dynamic Christian Family Church Ataweza kukukomboa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni saa ya ukombozi.
Amen.
Na labda Pastor, kabla niendelee kufunza neno la ukombozi la siku ya leo au la jioni ya leo, labda tu tukaombe ili Roho Mtakatifu akaendane na mafunzo ya siku ya leo na akaweze kunitia nguvu mingi ili nikaweze kunena ukombozi kwa mtazamaji wangu.
Yes. Amen.
Kwa sababu unajua Roho Mtakatifu ndio mwelekezi, ndio kiongozi.
Amen.
Chochote ninachofanya lazima nifanye kwa mwelekezo na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Yeye ndiye mwalimu mwema.
Amen.
Wacha tukaombe, mtazamaji wangu, popote pale ambapo unanitazama ukiwa, iwe unanitazama kupitia online, iwe unanitazama kupitia runinga yako pendwa ya Dynamic Grace TV, nataka uamini ili tukaweze kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu ishie, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu, ambaye ni Mungu wa baba yetu Bishop MK Mchika, jioni ya leo Baba, na wakabidhi hawa watazamaji mbele zako. O Mfalme wa Wafalme, neno ambalo umetia ndani mwangu, o Roho Mtakatifu, nikaweze kufunza jioni ya leo. Wacha Baba likawe la baraka kwa mtazamaji wangu. Wacha Baba likawe la faraja kwa mtazamaji wangu. Wacha Baba likawe la ukombozi kwa mtazamaji wangu.
Yes.
Baba, hili neno wacha likalete uponyaji kwa yeyote yule ambaye ananitazama kwa jina la Yesu Kristo. Wanapoenda kusikiliza hili neno, o Mungu wangu, wacha Baba ukawainue kutoka viwango walivyo hadi viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Baba, wewe ni Mungu ambaye unabadilisha, unabadilisha mpaka seasons.
Oh yes.
Hakuna usiloweza kubadilisha.
Ndio Bwana.
Unaweza badilisha maskini akawa tajiri kwa sekunde.
Ndio Mungu.
Baba, naomba yule ambaye amekuamini kwa sababu ya kazi, ninapoenda kufunza neno la siku ya leo, unaenda kumkomboa kutokana na hiyo hali aliyo ndani, na unaenda kumpa kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Yule aliye kitandani, ninapoenda kunena neno lako la siku ya leo, Baba, unaenda kuminister healing kwa maisha yake, naye anaenda kupokea uponyaji wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Oh yes.
Wacha Baba, ninapoenda kunena na wanao, wacha Baba nikanene yaliyo ya Roho Mtakatifu, nisinene chochote kilicho changu, o Mfalme wa Falme, maana mimi ni chombo tu ambacho unatumia, lakini wewe mwenyewe ndio unafinyanga, o Mfalme wa Falme.
Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes.
Baba, nipe maneno ya kunena na watoto wako, nitie nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Wacha Roho wako Mtakatifu akanitawale ninapoenda kunena na kuleta neno la ukombozi la jioni ya leo kwa mtazamaji wangu mpendwa. Na natumai after lisali moja ambalo naenda kuwa na watoto wako, o Mwenyezi Mungu, wanaenda kupokea ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, maana ni saa ya ukombozi. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, mtazamaji wangu.
Amen.
Sasa nikukaribishe kwa saa ya ukombozi. Mimi sitaki ukuwe na wasiwasi labda shida ambayo unapitia unaona hii shida itaisha lini. Ninachojua ya kwamba leo ndiyo siku yako. Jioni hii ya leo ndiyo jioni ya ukombozi wako.
Oh yes.
Maana Mungu wangu, Mungu wa Bishop MK Mchika, Mungu wa madhabahu ya Dynamic Christian Family Church ni Mungu ambaye anakomboa na ni Mungu ambaye anaweza hamisha milima. Ni Mungu ambaye anahamisha milima. Hiyo situation ambayo umeona ni ngumu sana, umeona we mwenyewe huwezi itatua, jioni ya leo anaenda kuitatua katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Na tulikuwa tunaangalia mambo na dreams, na nilikuwa nimeanzisha series ya dreams kwa sababu Pastor, ndoto zimeweza kusababisha niseme maafa kwa maisha ya watu wengine, na pia zimeweza kusababisha faraja kwa maisha ya watu wengine, zimeweza kusababisha wengine kuinuliwa na wengine kurudi chini kwa kutokujua, kwa sababu huyu ambaye aliota ndoto na labda akapata ufunuo wa hiyo ndoto akainuliwa, yeye labda alipata nabii ama mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kumsaidia kufafanua hiyo ndoto, na wakati waliifafanua sasa mtumishi wa Mungu akaweza kumsaidia kimaombi, na sasa unapata ya kwamba hiyo ndoto kama ilikuwa ni ndoto mbaya ambazo tunaita nightmares ama Zingine kudream ambazo nimekuwa nazungumzia, kuota animals na vitu vingine ambapo si ndoto mzuri.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Ndio. Yes.
Huyo mtumishi wa Mungu aliweza kumsaidia.
Ndio.
Lakini kuna wengine wameota ndoto lakini hawakupata ufunuo wa hizo ndoto, wakaona ni vitu vya kawaida. Na unapata ya kwamba hizo ndoto zina information. Unapata ya kwamba maisha wanayoishi ni kwa sababu ya ndoto ambayo aliota na hakupata mtumishi wa Mungu au nabii wa Mungu wa kuweza kumsaidia kufafanua hiyo ndoto.
Ndio.
Unapata ya kwamba hiyo ndoto imeweza kusababisha changamoto kalikali, changamoto zile ambayo ni mbaya mbaya kwa maisha yake.
Ni kweli.
Lakini mtazamaji wangu, niko hapa jioni ya leo ili niweze kukufunza about the dangerous dreams.
Oh yes.
Nilikuwa nimeanzisha kwanza kufunza about the dangerous dreams. Yani nikisema dangerous dreams, yani if you ever dream one or either of the dreams I'm going to talk about, wewe be careful, look for a woman or a man of God akaweze kukusaidia, kwa sababu hizi ndoto zinaleta mambo mabaya mabaya, ziko na communication mbaya kwa maisha yetu.
Ndio.
Nakumbuka tu nikukumbushe mtazamaji, ndoto ni mojawapo ya njia ambazo Mwenyezi Mungu au ulimwengu wa kiroho unazungumza na sisi.
Yes.
Nakumbuka nilisema ulimwengu wa kiroho uko mara mbili. Kuna ulimwengu wa kiroho wa nuru na kuna ulimwengu wa kiroho wa giza. Kuna ndoto mtazamaji, nisikize na nisikize vema. Kuna ndoto unaweza ota, ni ulimwengu wa kiroho umezungumza, lakini inaweza kuwa ni ulimwengu wa kiroho wa giza ndio umezungumza.
Yes.
Na unapata ya kwamba maisha yako yanaharibika, kwa sababu hakuna siku ulimwengu wa kiroho wa giza ambao ni wa shetani utatutakia sisi wanadamu mambo mazuri.
Ni kweli.
Utatutakia tu always mambo mabaya.
Yes.
Na kuna zingine unaota it is a communication from God. Ni Mungu au ni ulimwengu wa kiroho wa nuru ambao unazungumza kwa maisha yetu.
Yes.
Sasa naenda kukufafanulia jioni ya leo. Nilikuwa nishakufafanulia tano na leo pia naenda kuongezea nikufafanulie zingine mpaka penye Roho wa Mwenyezi Mungu atanifikisha. Na nataka nikuulize mtazamaji wangu, kabla nianze, nataka nikuulize swali moja. Nataka nikuulize swali moja. Nisikize na nisikize vema kabisa. Nisikize kwa makini kabisa. Popote pale ambapo umeketi kwa nyumba yako, iwe ofisini, iwe kazini, iwe kwa kampuni, iwe wapi, iwe kwa nyumba yako. Nataka unisikize mtoto wa Mungu na unisikize vema kabisa kabisa. Nataka nikuulize swali na nikiendelea kufunza nataka utafakari lile swali ambalo ninaenda kukuuliza jioni ya leo. Je, ushaijiuliza mbona maisha yako yapo jinsi yalivyo? Ushaijiuliza hiyo changamoto ambayo unapitia? Je, ushaijiuliza mbona unapitia hiyo changamoto? Kwa sababu pasta, unapata ya kwamba yule ambaye anapiga simu, tafadhali let me explain this, alafu nitashika simu yako, usiwe na shaka. Ama pia unaweza nitumia ujumbe, na kwa wale ambao pia hawajapiga simu zao, piga simu yako, nami nitaweza kushika simu yako nikiwa hapa kwenye studio, na nitaweza kukuombea na nitaweza kuzungumza nawe na utaweza kupata ukombozi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimekuwa nazungumza hivi pastor, unapata ya kwamba kuna watu mlizaliwa nao mwaka moja, hata wengine siku moja, tarehe moja, lakini ushaijiuliza mtazamaji, mbona wale watu ambao mlizaliwa mwaka moja, mlizaliwa siku moja, yani in short namaanisha mna umri mmoja, wengine ni your cousins, wengine ni marafiki mlisoma nao.
Ndiyo.
Unapata ya kwamba hao wame make steps kwa maisha, wame make prosperity kwa maisha, lakini wewe bado maisha yako yako tu vivyo hivyo. Ushaijiuliza ni kwa nini? Siku ya leo na nataka kukupa jibu ndio ukaweze kuelewa mambo na kiroho, kwa sababu kumbuka, mimi husema ya kwamba maisha ni kiroho.
Oh, yes.
Maisha ni kiroho, na chochote kinachofanywa kiroho kina manifest kimwili.
Yes.
Yaani chochote ambacho unaona kima manifest physically kilianzia kiroho. So unapata ya kwamba Wengine mmezunguka mkitafuta kazi.
Mhm.
Kama kuna dada mmoja alikuwa ananielezea story moja siku ya Tuesday tukiisha maliza ibada, akaniambia, "Mam, niko na changamoto moja ambayo nataka ukanisaidie kama mtumishi wa Mungu na kama nabii wa Mungu."
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa ni mgeni, ilikuwa ni mara yake ya kwanza.
Mhm.
Nikamuuliza ni changamoto ipi?
Mhm.
Akanieleza ya kwamba yeye ako na tatizo ambalo anaweza enda kutafuta kazi kwenye kampuni, alafu aambiwe na mwenye kampuni au na management ya kampuni, aambiwe ya kwamba hamna nafasi, aambiwe hamna nafasi, aende.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Na akishaenda labda apatane na rafiki yake au na yani mtu wa karibu wa kwake, aseme aki natafuta kazi, na ajaribu tu kuambia huyo mtu siuende ujaribu kwa kampuni fulani.
Mhm. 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 Mhm.
Akishaenda kwa hiyo kampuni, huyo ataajiriwa, na yeye alienda akakatazwa, hakuna chance.
Mhm. Mhm.
Lakini yule mwenye amedirect aende anapewa kazi.
Yes.
Mtazamaji, maisha ni kiroho.
Oh yes.
Ushaijiuliza kwa nini haya mambo yanafanyika?
Mhm.
Ushaijiuliza kwa nini huu ugonjwa ambao umezunguka kwa mahospitali wanakuambia kwamba hakuna tiba?
Mhm.
Ushaijiuliza kwa nini tu ni wewe?
Mhm.
Ushaijiuliza? Ushaijiuliza venye ndoa yako inasumbua, changamoto kila wakati kwa ndoa, no peace in that marriage?
Mhm. Mhm.
Ushaijiuliza ni kwa nini tu wewe? Na ndoa zingine watu wengine wanaishi vizuri.
Mhm. Mhm.
Ushaijiuliza ni kwa nini tu ni mimi ndoa inasumbua?
Mhm.
Nataka nikupe jibu siku ya leo.
Oh yes.
Ushaijiuliza ni kwa nini mahali ambapo ulianzia biashara, ile duka ambayo uliweka biashara ikakushinda, ikaanguka, ukaona this is the wrong place, hii place haikuwa strategic place, lakini kulitokea mtu mwingine akaweka kwa hiyo place, ama akaweka, akachukua lile duka akaweka biashara, na unapata ya kwamba yake inafanya vizuri, yake inafanya vizuri kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati wewe ulikuwa pale, biashara ilikuwa imekataa mpaka ukafunga, lakini kukatokea mwingine akaweka, biashara ikashika chini.
Mhm.
Je, mtazamaji wangu, ushaijiuliza ni kwa nini? Nataka nikupe jibu siku ya leo kama nabii ndani ya maisha yako, kama mtumishi wa Mungu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu jioni ya leo, ili akaweze kunena ukombozi ndani ya maisha yako.
Mhm. Oh yes. Ndio. Oh yes. Amen.
Kumbuka maisha ni kiroho, na tuko tunaangalia the 10 most dangerous dreams ambazo ukiziota lazima utafute msaada wa kiroho.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Usipotafuta msaada wa kiroho, hizo ndoto zitaweza kuangamiza maisha yako, zitaweza kuleta madhara makubwa kwa maisha yako.
Mhm. Mhm.
Hata usipochunga zitaleta vifo kwa maisha yako.
Yes.
Lakini mimi sitaki ziendelee kuleta maafa ndani ya maisha yako, kuleta madhara ndani ya ndoa yako.
Mhm. Mhm.
Nataka nikupe suluhisho, suluhisho ambalo litadumu milele.
Amen.
The 10 most dangerous dreams.
Oh yes.
Last time nilikuwa nimezungumzia tano, na ya kwanza kukumbusha tu haraka haraka, nilikuwa nimesema mtazamaji wangu, ukiota, when you see yourself in the school that you previously attended, it is a very bad dream.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo nilisha kuexplainia in our previous live session.
Mhm.
Ya pili nilisema seeing yourself naked in the dream, kuota uko uchi.
Mhm.
Wanasemanga uchi wa mnyama. I think Waswahili wanasema hivyo, uchi wa mnyama.
Mhm. Ndio.
Yani kusema uchi wa mnyama, yani ukiota uko jinsi ulizaliwa, hauna nguo yoyote.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni ndoto mbaya sana, na hiyo pia nilishaeleza in our previous live session.
Mhm.
Ya tatu nilisema seeing yourself with feces and urine, yani ukiota mafi, ukiota mkojo, ukiota labda umejikojolea, ukiota umejipupulia, ukiota umekanyanga pupu, ukiota mkojo nini, hiyo it is a very bad dream ambayo inahitaji kuwa dealt with a man or a woman of God ambaye anaelewa mambo na kiroho, kwa sababu ni ndoto ambayo inaweza leta maafa makubwa, madhara makubwa ndani ya maisha yako.
Mhm. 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 Mhm.
Na hata wengine mliota hizo ndoto, ndio maana mnapitia changamoto za maisha ambazo mnapitia, mnapitia changamoto za ndoa ambazo mnapitia.
Mhm. Mhm.
Ya nne ilikuwa seeing animals in your dreams, na hii ya animals nilikuwa nimeexplain pia in the previous live session, na nikakutajia examples of animals. Unaota unafukuzwa na mbwa, it is a very bad dream.
Mhm. Mhm.
Unaota nyoka inataka kukubite, Yani nyoka inataka kukuuma, sijui kubite kwa Kiswahili wanasema nini, lakini wewe elewa tu, unaota nyoka inataka kukuuma ama nyoka imekufunga shingo ama imekufunga, imejiroll kwa mwili wako. It is a very bad dream. Kumbuka nyoka inatumika, yani nyoka huwa inatumika for deception. So unapata kwamba ukiota nyoka, mambo yako tu, watu watakuwa wanakuahidi vitu ambavyo hawataweza kufulfill kamwe. Ama unapata ya kwamba wewe ndio yule ambayo mambo yako yanaharibika dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho lazima mambo yaharibike. Yani unaona deal imeivana, imekuwa mzuri sana, lakini at the end of the day hiyo deal haitaingiana. Yani mambo yanaharibika dakika ya mwisho. Ukiota manyoka. Nimesema unaota unafukuzwa na mbwa, mnyama dogi, unaota unafukuzwa na lion, mnyama yeyote yule. It is a very bad dream. Nakumbuka pia nilikuwa nimesema ya kwamba ukiota rats, hiyo ni umaskini. Ukiota rats, hiyo ni umaskini. Kama rats kwa Kiswahili I think ni panya. Ukiota panya, umaskini hautaisha kwako.
Yes.
Yani hiyo ni roho ya umaskini. Panya, mouse, ukiota hizo, hiyo ni roho ya umaskini ambayo umesukumiwa kutoka katika ulimwengu wa kiroho wa giza. Umesukumiwa roho ya umaskini. Na kuna watu ambao mmeota panya, mmeota na mouse, na maisha yenu hayaendi kabisa. Kupata kazi imekuwa ni changamoto. Mmekaa tu katika umaskini kabisa, umaskini haukuondokei kabisa. Ni kwa sababu tusipo deal na hizo rats ambazo uliota, umaskini hautakuondokea. Kama unajua umeota mapanya, umeota mouse, mouse sijui kwa Kiswahili wanahitaje, lakini natumai unanielewa. Hiyo ni roho ya umaskini.
Yes.
Ukiota kunguni, hiyo ni roho ya umaskini. Roho ya umaskini, kunguni. Ukiota kunguni, roho ya umaskini. Hautaishika pesa, utakuwa unashika pesa hujui umefanyia nini, na hakuna jambo la msingi ambalo umefanyiwa. Ukiota kunguni. Na kunguni pia zinaonyesha pia, ukiota na makunguni zinaonyesha pia the graveyard spirit. Inamaanisha pia kuna graveyard spirit ambayo inazungukia kwa boma lenu ama kwa familia yako. Umesukumiwa pia graveyard spirit, kunguni, kwa sababu watu wengi wa ulimwengu wa giza ambao wanasukumia watu the marine spirits ambazo tunaita majini kwa Kiswahili, wanasukumia watu pia kunguni. Kunguni ukisukumiwa unaweza pata pia hizo kunguni zina represent the marine spirits. Na marine spirits huwa zinakuja kukill. Ndio maana anasema ukiota na kunguni ni roho ya umaskini, na pia utakuwa umesukumiwa the graveyard spirit. Tusipo deal na hizo kunguni, utapata ya kwamba vifo vya ghafla havitaisha kwa boma lenu. Utapata ya kwamba magonjwa hayataisha kwako. Na si yale magonjwa ya kawaida ambayo ukienda hospitali. Nikisema magonjwa ya kawaida, haya ni magonjwa ambayo ukienda hospitalini daktari ataweza kufanya diagnosis na akwambie hii ni malaria na akupe dawa ukaweze kupona. Nazungumzia magonjwa ambayo unaenda hospitalini lakini tiba haipatikani kabisa. The marine spirit, ukiota kunguni. Na wengine sasa, achana na kuota, mmesukumiwa hizo kunguni mpaka sasa ziko live, unaziona kwa nyumba yako haziishi. Kunguni haziishi kwa nyumba yako. Ni marine spirits umesukumiwa kwa nyumba yako, na zitaleta madhara makubwa sana, hadi zinaweza leta maafa kwa boma lako. Lazima watumishi wa Mungu kama Bishop MK Mchika au kama Prophet Sharon Mchika waweze kukusaidia ndio maisha yako yakuwe sawa. Lazima tu deal, tuingie katika ulimwengu wa kiroho, tuone hizi kunguni, hizi marine spirits zilisukumwa kutoka wapi, na tukaweze kuzireturn to the center, na tukaweze kukuombea ukombozi wa Mwenyezi Mungu na ukaweze kuwa sawa.
Oh yes. Oh yes.
Tusipofanya hivyo kama watumishi wa Mungu, na tutafanya tu hivyo kwa wewe kututafuta. Kututafutaje? Kwa wewe kupiga hiyo nambari ya simu iliyo pale chini ya televisheni yako au kwenye skrini yako au kwenye simu yako, kwa wale ambao mnanitazama kwa njia ya online, au kwenye laptop yako. Kama unanitazama kupitia laptop, piga hiyo nambari ya simu, tuma ujumbe, ukawasiliane na sisi, nasi tutaweza kukusaidia ili ukombozi ukaje kwa boma lako, ukombozi ukaje kwako wewe mwenyewe, ukaje kwa watoto wako, kwa mzee wako, kwa wazazi wako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Kitu kingine nilisema ya kwamba when you see yourself being married to someone you don't know, kuna watu mnafanya ndoa kwa ndoto. Nikisema kufanya ndoa, yani ndoa ndio harusi. Ndoa ndio harusi. Ndoa is the synonym of harusi. So kuna watu mnaota ya kwamba mnaoleka kwa ndoto. Unaota kabisa kabisa unaoleka kwa ndoto. Hata wengine mnaota sasa mmevaa zile gown ambazo mabi harusi wanavaa. Umevaa ile suti ambayo mabwana harusi huvaa wakifanya harusi. Unaota kabisa unafanya harusi. It is a very bad dream. Na hiyo inaonyesha ya kwamba ndoa yako iko hatarini. Kama unaota ndoto za aina hiyo, inaonyesha ya kwamba ndoto yako, I mean ndoa yako kama umeoleka, iko hatarini, iko at the verge ya kuvunjika. Hiyo inaonyesha ya kwamba relationship yako yani imejishikia tu kidogo, iko karibu kuvunjika. Kwa wale ambao mjaoleka, lakini you are in a relationship and you are trusting God that this relationship will lead into marriage. When we don't deal with that ndoto, tusipo deal na hiyo ndoto, hiyo relationship, I can assure you my sister, I can assure you my brother, kwamba hiyo relationship haita lead into marriage venye wewe mwenyewe unatarajia. Kwa sababu hiyo ndoto isha communicate kwamba kuna mtu mwingine amekuoa katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Na pia inaonyesha ya kwamba relationship yako au ndoa yako iko hatarini. Unaota unafanya harusi. Kumbuka mtumishi wa Mungu Nabii Bishop MK Mchika alishaitufunza siku moja juu ya mizimu. Wacha nieleze kidogo hapo ndio uelewe hizi ndoto za kuota unaoleka katika ndoto jinsi ni mbaya. Kuna vitu vinaitwa mizimu katika huu ulimwengu. Kuna vitu vinaitwa mizimu. Mizimu mingi ni wale watu waliokufa wakazikwa. So unapata ya kwamba wachawi na waganga na mawakala wa shetani wanaenda wanauamsha mzimu wa mtu aliyekufa na wana direct huo mzimu, wanasema enda ukamuoe fulani, enda ukamuolekee fulani. Sasa wewe unaanza kuota kwamba unaoleka kwa ndoto. Unaanza kuota inaanza na wewe kuanza kuota unaoleka, kuanza kuota unaoa kwa ndoto. Alafu itafika mahali unaanza kuota unalala na watu kwa ndoa. So huwa inaanza kwanza unafanya harusi kwa ndoa, ama unaoleka kwa ndoa, ama unaoa kwa ndoa. Alafu ikiendelea unaanza sasa ku experience spiritual husbands and spiritual wives. Unaanza kuota unalala na watu kwa ndoa, unaanza kuota yani wewe uko na mke wa kiroho, wewe uko na mume wa kiroho. Hizo ni ndoto mbaya sana, na kama unaota ndoto kama hizo, hakuna maendeleo utaifanya.
Yes.
Umaskini utakukumba milele. Lazima utafute mtumishi wa Mungu kama Nabii Bishop MK Mchika au kama Prophetess Sharon Mchika, mimi hapa tukaweze kukusaidia.
Oh, yes.
Kumbuka maisha ni kiroho.
Oh, yes.
Lazima ile shida ambayo inakusumbua tuanze kudeal nayo kutoka kwa mzizi. Unajua pastor, ukitaka kusolve kitu, ukitaka kusolve kitu, ndio maana hata ukipeleka kesi kotini, kesi ikienda kotini, labda mmeshtakiana na mtu, lazima magistrate ama judge aanzie kwa kina.
Yes.
Kina ni mzizi. Aanze haya mambo yalianzaje, aanzie kwa kina, aende aende venye imeenda, lakini lazima aanzie kwa mzizi au kwa kina ya hilo jambo before apeane judgment yake.
Ndio.
Sasa pia iko hivi mambo ya kiroho.
Yes.
Lazima utafute mtumishi wa Mungu kama Nabii Bishop MK Mchika au kama Prophetess Sharon Mchika, tukatafute kina penye ilianzia katika ulimwengu wa kiroho wa giza, tukaitafute kule, tukajue mzizi wa hiyo kitu, ndio tukaanze kukusaidia, tukadeal na hiyo kitu once and for all, na wewe ukaweze kupata ukombozi kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Oh, yes. Amen.
Maisha ni kiroho, na wewe kama si mtu wa kiroho hutaweza kudeal na vya rohoni, kwa sababu nilikwambia ya kwamba vya rohoni vinakuwa tu dealt with kwa njia ya kiroho.
Oh, yes. Yes.
Vya rohoni havisolviwi physically. Vya rohoni vinasolviwa tu kwa njia ya kiroho. Kama umesukumiwa kwa njia ya kiroho ya giza, sisi tunazisolve kupitia kwa njia ya kiroho ya nuru ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Nimekuwa nazungumza ya kwamba unaota unaoleka kwa ndoto, unaota unaoa kwa ndoto, na inafika to an extent sasa unaanza kuota unalala na watu, unalala na watu katika ndoa, ambao tunasema kwa Kiswahili wanaitwa unakuwa na unakuwa, wacha niseme kwa Kiingereza, unakuwa na a spiritual husband. A spiritual husband ama unakuwa na a spiritual wife. Na hizi vitu ambazo nazungumzia zinawatendekea watu wengi sana.
Ni kweli.
Ya haya mambo ya spiritual husbands and spiritual wives inatendekea watu wengi sana. Tusipokusaidia wewe ambaye unanitazama, hata wewe haya mambo yanakusumbua. Kila siku usiku unakuwa na spiritual wife. Ndio maana ndoa yako inakusumbua, hampatani kabisa na mke wako. Ndio maana wewe msichana ambaye uko kwa relationship, wewe una move from one relationship to another relationship kwa sababu ulishapata mpenzi mwingine kirohoni. Alafu unapata mzee hana hamu ya mambo ya watu wakubwa, ama mke hana hamu ya ile mambo ya watu wakubwa. I think mnanielewa. Ama wazee wengine wanaishiwa na nguvu za kiume, wanaishiwa na hiyo ability ya nguvu za kiume. Kwa sababu utakuwaje na hiyo ability ya nguvu ya kiume physically, yet wewe ulishaoleka katika ulimwengu wa kiroho, uko na mke. Ulimwengu wa kiroho umerekodi ya kwamba wewe ulishaoleka kule. Lazima tu deal na hizo vitu, kwa sababu najua mambo ya spiritual husbands and spiritual wives inawasumbua watu wengi sana. Na tuko hapa kama manabii wa Mungu.
Oh, yes.
Bishop MK Mchika, a great prophet of God, a great servant of God, ako hapa ili akaweze kukusaidia wewe. Mbona mtazamaji utaabike? Na kunaye nabii katika nchi ya Kenya, kunaye nabii katika East Africa, nabii ambaye Mungu ameteua ili akuje adeal na spirit ya witchcraft na deal na hizi mambo za roho mbaya mbaya, hizi mandoto mbaya mbaya. Mbona wewe uendelee kutaabika pale na kuna nabii? Wewe piga hiyo nambari ya simu iliyo pale kwenye runinga yako, tuma ujumbe, nabii akaweze kukushughulikia kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Amen.
Ndoto ingine ambayo sikuwa nimezungumzia ni seeing yourself swimming in dirty water. Kuna watu wengi sana, unaona, anakuambia, mtumishi wa Mungu, mimi huota mara kwa mara ninaogelea kwa maji na si maji masafi, ni maji machafu. Ninaota naogelea kwa maji machafu, machafu kabisa.
Yes.
Ama unapata nakwambia, niliota ninapita kwa mto, nina cross mto na haikuwa na daraja, ilikuwa ni kucross tu, kukanyanga kwa maji, na hayo maji yalikuwa machafu kabisa. Kuota swimming in dirty water. When you dream you see yourself in dirty water, swimming in dirty water. Ama unayaoga maji machafu, dirty water. Nikisema dirty water ama maji machafu, natumai mtazamaji wangu unanielewa vizuri vizuri sana. This is a communication from God that there are people in your immediate surrounding or in your immediate environment who are people in your immediate environment who do not have your best of interest. Yani inaonyesha ya kwamba kuna watu wanakusurround, kuna watu wamekuzunguka. Nikisema kusurround ni kukuzunguka. Inamaanisha kuna watu wamekuzunguka na hao watu ni pretenders, ni watu ambao hawakutakii mazuri, na ni watu wakifika penye huko wanajifanya wazuri. Na nikisema ya hawakutakii mazuri, inamaanisha unapata ya kwamba hawa watu wamesababisha umefutwa kazi, lakini wewe hujaijua. Wewe unaona ya kwamba kufutwa kwako kazi ilikuwa tu ni ya kawaida, lakini hujajua ya kwamba uliota ndoto you are swimming in dirty water. Hiyo ilikuwa ina indicate ya kwamba you check the people who are surrounding you, you check your immediate environment, those people surrounding you. Kuna wale ambao hawakutakii na ulifanya uchochezi, we ukafutwa kazi. Unapata ya kwamba relationship, na hii sana sana iko kwa ndoa mingi, Pastor.
Yes.
Unapata ya kwamba ndoa mingi saa hizi zinasumbua, sio eti kwamba wanandoa wenye wako kwa hiyo ndoa ni wabaya, si eti mume ni mbaya, si eti mke ni mbaya, lakini wanaochochea hiyo ndoa kuharibika ni wale marafiki ambao wamezunguka wale wanandoa.
Ndio. Yes.
Ni wale marafiki ambao wamewazunguka nyinyi wanandoa. Unapata ya kwamba anakuja anajifanya kama wewe ni mama, anajifanya mzuri kwako, ni rafiki, na wewe unajuanga huyu ni rafiki wangu wa dhati, lakini akitoka pale anaenda kuchochea moto kwa mzee wako. Unapata hakuna amani kabisa kwa ndoa yako kwa sababu ya watu kama hao. Na nimesema ya kwamba ukiota Ama kama ushaiota you are swimming in dirty water, ama you are bathing dirty water, unayaoga maji machafu.
Yes.
Hii inaonyesha kuna watu ambao wamekuzunguka ambao si wazuri. Hao watu ambao, zile shida ambazo unazipitia ni kwa sababu ya wale watu. Yaani hii Mungu ana communicate kwamba you check your surrounding. Kuna watu wamekuzunguka na ndio wanasababisha matatizo ambayo unapitia. Matatizo ambayo unapitia si ya kawaida. Ni wale watu ambao wamekuzunguka wanasababisha yale matatizo ambayo unapitia. Zile vita ambazo unapitia kazini, nataka uangalie wale watu ambao wamekuzunguka. Na kwa sababu we si mtu wa kiroho, hautaelewa haya mambo.
Yes.
Wewe ukitaka kujua ni nani anasababisha wewe una amani kazini, nataka upige simu. Piga hiyo simu, nitaweza kuireceive na nitaweza kukusaidia. Au piga ile simu, nabii wa Mungu Bishop MK Mchika ataweza kukupigia na ataweza kukusaidia. Tutaweza kukutolea unabii. Mbona kazini huna amani? Mbona kwa ndoa huna amani? Mbona kwa familia wamekutenga? Kuna watu wametengwa kwa mafamilia. Umetengwa na mamako mzazi, umetengwa na babako mzazi, umetengwa na ndugu zako. Wako na uwezo wa kukusaidia, lakini hawakusaidii kabisa, wamekutenga. We piga simu na Roho wa Mwenyezi Mungu ataweza kuzungumza jambo juu ya maisha yako, na utaweza kukombolewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu ninachojua Mwenyezi Mungu akireveal, au Roho wa Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu akireveal, anakuanga anataka kutoa sasa deliverance, anataka kutakasa na anatakasa kabisa. Na akideliver anafanya what we call complete deliverance.
Oh, yes. Amen.
Wewe unakombolewa kabisa kabisa.
Oh, yes.
Piga simu, tuma ujumbe. Leo sijashika simu za watu, messages ziko zinaingia, lakini niko karibu kupea pastor akaweze kunisomea SMS ambazo mmeweza kunitumia. Usijali wewe ambaye umenipigia simu na sijaweza kushika simu yako, nikitoka hapa immediately nitakupigia simu na nitaweza kukuombea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wale pia ambao wamepiga sijaweza kupokea simu zenu, usiwe na shaka, nikitoka hapa kama si mimi nitakupigia. Nabii wa Mungu Bishop MK Mchika ambaye ni nabii wa mataifa ataweza kukupigia na ataweza kunena neno la ukombozi kwa maisha yako, na ile shida ama hayo matatizo ambayo yanakusumbua yataweza kuisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Another thing is that when you see yourself in a coffin, kuna watu wanaota wako kwa coffin ni sanduku.
Jeneza.
Jeneza. Thank you so much. Coffin ni jeneza. Unajua ukisema sanduku, kuna sanduku ya wanafunzi ya kujoin nayo secondary school. Usijali, Kiswahili ni kigumu. Lakini I think you are getting the point, my viewer.
Yes.
So ukiota, when you see yourself in a coffin, ukiota unajiona ndani ya jeneza, it is a very bad dream. Na kama ushaiota uko ndani ya jeneza, ama hata kama umeota hauko ndani ya jeneza, lakini wewe kila wakati unaota majeneza, kila wakati mara kwa mara unaota majeneza. Wewe ni kuona majeneza tu, majeneza tu, majeneza tu, watu waliokufa hata wakazikwa kitambo, wewe unawaona kwa ndoto. Nataka unipigie simu kwa sababu your life is at risk. Tunataka tukusaidie kama watumishi wa Mwenyezi Mungu, maisha yako yakawe sawa kabisa. When you see yourself in a coffin, it indicates that the adversary is plotting to destroy some part of your life. It indicates that the adversary is plotting to destroy some parts of your life. Nikisema adversary, yani inamaanisha maadui. Hiyo inaonyesha ya kwamba maadui wamepanga njama. Na nikisema maadui ni wachawi, waganga, washirikina na mawakala wote wa shetani. Ukiota hii ndoto inaonyesha ya kwamba mawakala wa shetani, wachawi, waganga, washirikina, hao wote wanapanga njama mbaya ama wameanza kukufanyia mambo yao ya kiroho ya ulimwengu wa giza, kuharibu maisha yako, kuharibu maisha yako, labda kuharibu ndoa yako, labda kuharibu kazi yako, labda kuharibu masomo yako, labda kuharibu masomo ya watoto wako, labda kuharibu afya yako, kwa sababu afya yako pia inaweza haribiwa.
Mhm. Mhm.
Ndio maana unajipata uko na magonjwa ambayo hayana tiba.
Mhm.
Uko na magonjwa ambayo yani ukienda hospitali wakifanya test zote, wafanye scan zote, hawaoni chanzo ambacho kimesababisha hilo tumbo kukuuma.
Mhm.
Wewe, kuna watu wengine mnanitazama, unasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, kuna vitu vinazunguka kwa tumbo yangu vinanidunga dunga, vinanidunga dunga. Nataka uanze kutafakari, kwa sababu kuna ndoto uliota, ukaota watu waliokufa, ukaota uko ndani ya jeneza.
Mhm.
Hiyo inaonyesha ya kwamba watu wachawi ama mawakala wa shetani, maadui, the adversaries, wameplot ama washaanza kufanya concoction zao za kiroho, wamekusukumia either majini, either the marine spirits zimeanza kukusumbua.
Mhm. Mhm.
Kuna watu wamesukumiwa marine spirits zinazunguka kwa tumbo, unasikia vitu zinakudunga dunga kwa tumbo, ukienda kwa daktari anasema haoni ugonjwa wowote.
Mhm.
Kuna wengine miguu inawasha, miguu inawasha kabisa, yaani hata ukikanyaga chini ni uchungu, huwezi vaa kiatu closed, yaani unasikia uchungu, yaani uchungu ambao hauelezeki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umesukumiwa the marine spirits. Na nataka utafakari au ukumbuke, kwa sababu kuna ndoto uliota, na hiyo ndoto uliota na watu waliokufa, au uliota uko ndani ya jeneza, uliota na jeneza.
Yes. Mhm. Mhm.
Hiyo inaonyesha ya kwamba mawakala wa shetani wanakupangia mambo mabaya.
Mhm.
Ama pia mawakala wa shetani washaanza kukufanyia concoction zao kiroho kuharibu maisha yako.
Mhm.
Na nikisema they are planning to destroy some parts of your life, nimesema ya kwamba some parts of your life can be your finances. Nataka ukumbuke wakati uliota uko ndani ya jeneza, ama wakati uliota na jeneza, au wakati uliota na watu waliokufa.
Mhm. Mhm.
Shosho alikufa, alizikwa 10 years ago, wewe bado unamuona kwa ndoto.
Mhm. Mhm.
Nataka uanze kuangalia maisha yako, nataka uanze sasa kujichunguza, ujiite ka meeting, uanze kuangalia since uote hiyo ndoto.
Mhm.
Je, finances zako ziko sawa? Utapata ya kwamba finances zako haziko sawa, mambo yako financially yameweza kusumbua.
Mhm.
Kitu kingine utapata ya kwamba relationship yako imeanza kusumbua. Kingine unapata ya kwamba marriage yako imeanza kuwa na misukosuko.
Mhm.
Wewe na mke wako mlikuwa tu vizuri, lakini marriage imeanza kusumbua, hamuelewi nyinyi wenyewe hata shida ni nini.
Mhm.
Au wewe na mume wako mkiwaona mlikuwa tu vizuri for the first 5 years you are okay, lakini sasa hii mambo yanasumbua, wenyewe hamuelewi shida ni nini.
Mhm. Mhm.
Nataka utafakari, je, jinsi uliota hiyo ndoto, hapo ndio mambo yalianza kuharibikia.
Mhm. Yes.
Na kama huwezi kumbuka ni wakati gani uliota hiyo ndoto, nataka unipigie sio chochote.
Mhm.
Lakini unapata tu kwamba HR anaanza kupigia kelele, yani pasipo kosa lolote, anaanza kukugombanisha, anaanza kukukemea bure, hujakosea chochote.
Mhm. Mhm.
Unaanza kujiuliza nimekosa wapi, mpaka anakwambia so it is the last time nitakufuta kazi.
Mhm.
Attacks when you see yourself or when you dream you are drowning. Hizo ni attacks mbaya mbaya sana.
Mhm.
Hata kama zijakuja, ziko zinakuja.
Mhm.
Kama uliota na bado hujaanza kuzi experience, ziko njiani zinakuja.
Mhm.
Ndoa yako itaanza kuyumbayumba kama umeoleka. Kama hujaoleka uko kwa relationship, relationship itaanza kuyumbayumba.
Mhm.
Utapata ya kwamba magonjwa hayataisha kwako, kwako itakuwa ni kama chemist.
Mhm.
Madawa leo hii, kesho hii, kesho hii, utajaza madawa kwa nyumba, watoto kuatakiwa.
Mhm.
Hata wengine unapata mnapata hizo attacks mpaka mnaanza tu, yani kama wenye mnaanguka vifafa. Hiyo when you see yourself drowning, when you dream such kind of a dream, inaonyesha attacks.
Mhm.
Na hata unapata watoto wengine shuleni walikuwa werevu sana, lakini saa hii hawapati chochote kwa darasa.
Mhm.
Immediately aliota ndoto akidrown, masomo yake darasani yalidrop.
Mhm. Mhm.
Darasani sasa haelewi chochote kabisa, hasikii chochote darasani.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni ndoto mbaya sana. Mtazamaji wangu, sitaki kwenda mengi jioni ya leo, ningependa nifikie pale, na kama kuna kitu nimeguzia jioni ya leo, kama kuna ndoto ambayo nimezungumzia jioni ya leo na unaona ya kwamba hiyo ndoto imekusumbua sana kwa maisha yako, na kusihi kama nabii wa Mungu, na kusihi kama nabii katika maisha yako, na kusihi kama a servant of God in your life, piga hiyo nambari ya simu iliyo pale au nitumie ujumbe.
Mhm. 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 Mhm.
Ili nikaweze kukuombea maombi ya ukombozi, ukaweze kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Au ili mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, a major prophet of God, Bishop MK Mchika ataweza kupigia simu akaweze kukuombea na maisha yako yakaweze kubadilika, maisha yako yakaweze kukombolewa katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Kwa sababu kumbuka, mimi husema ya kwamba I always speak the reality of life and I thank the Holy Spirit of God kwa sababu ni neema ambaye amenipea. Kile kitu ambacho nakuja kufunza, yeye ndiye hunifunulia. Na kila kitu ambacho hunifunulia ni vile vitu ambavyo vina affect maisha ya sisi wanadamu.
Oh yes.
Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu akishanifunulia nami nikufunulie wewe, lazima atoe suluhisho, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye suluhisho.
Oh yes. Amen.
Hakuna shida ambayo haezi suluhisha. Ndio maana katika Biblia kina Naamani walikuwa na ukoma, ugonjwa ambao ulikuwa unajulikana hauwezi tibika, lakini kupitia kwa nabii Elisha, Naamani ukoma uliweza kumwondokea na akaweza kupona.
Oh yes.
Biblia inasema akaweza kupewa ngozi kama ya mtoto ambaye amezaliwa. Hata wewe huu ugonjwa ambao unakusumbua, piga simu, tuma SMS, tutaweza kukuombea nawe utaweza kupona katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu wa Bishop MK Mchika ni Mungu wa uponyaji na ni Mungu ambaye anakomboa.
Amen.
Usikae pale ukifinyiliwa na hayo matatizo, na Mungu yuko hapa Dynamic Christian Family Church, na huyu Mungu wa Dynamic Christian Family Church ni Mungu ambaye anaponya, ambaye anakomboa, ambaye anainua, ambaye ana provide.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Usikae pale. Hata kama uko na hitaji la kazi, piga simu, tuma ujumbe, tutaweza kukuombea na Mwenyezi Mungu atakuweza kukupea kibali, utapokea kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kabla nifunge mtazamaji wangu, ama kabla niombe, sijui kama host, unajua ni vibaya sana nimalize tu kwa kuomba kabla nimrudishie host aweze kunena kidogo, ama kama kuna swali akaweze kuuliza kwa niaba ya mtazamaji niweze kujibu, ndiposa nikaweze kukuombea wewe mtazamaji. Host wa siku ya leo, sijui kama kuna swali ama kuna kitu cha ziada unaweza ongezea kabla nikaweze kufanya maombi maalum, maombi ya mwisho kwa mtazamaji wangu.
Amen. Asante sana mama yangu, asante nabii wangu kwa mafunzo makuu ambayo umeweza kutuletea jioni ya leo. Hakika yamenijenga sana. Niseme kwamba tangu nabii alipoanza kufunza haya mafunzo, wengi sana wameweza kukombolewa, sababu mara kwa mara tumeweza kuwa tunapokea watu wengi wakikuja wakisema kwamba nabii wa Mungu aliweza kuwa anazungumza kwenye televisheni na mimi nikamuona, na kweli alipokuwa anaongelea kuhusu ndoto akawa anaongea kunihusu mimi, na unapata mtu anasema kwamba hii ndoto imeweza kunipitishia kwa magumu sana, na hakika anaweza kuombewa, nabii wa Mungu anaweza kumwombea na anaweza kuwa huru na anaweza kushuhudia. Kwa hivyo mtazamaji ambaye uko pale, tafadhali kuna hiyo nambari iko pale, kitu ambacho inaweza kukuhimiza tu, piga hiyo nambari ama tuma ujumbe, kwa sababu huu ni wakati tu. Nabii wa Mungu siku ya leo anaongelelea kuhusu ndoto, anatufunza, analeta ufunuo kuhusu ndoto. Siku ya kesho labda atatuletea ufunuo kuhusu jambo lingine. Kwa hivyo sasa hivi wewe umepata hii nafasi. Ninakuomba tafadhali mtazamaji, weza kutuma ujumbe, weza kupiga hiyo simu na nabii wa Mungu ataweza kutoa suluhisho kwa tatizo ambalo linakusumbua. Pia mtazamaji, uko pale na unataka kujiunganisha na madhabahu haya, sababu ibada haikamiliki bila kumtolea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe mtazamaji ambao umefuata haya mafunzo hadi mwisho, ama wewe umekuja ukapata nabii wa Mungu bado anaendelea kufunza, tafadhali na kuhimiza hivi, weza kujiconnect na madhabahu haya. Tuma sadaka ambayo uko nayo kwenye madhabahu haya. Mungu utazama tu moyo wa mtu. Mungu huwa hatazami wingi ama udogo, hapana.
Mungu huwa anatazama moyo wa mtu. Vile unavyomtolea Mwenyezi Mungu ndivyo atakavyotizama moyo wako na atakutendea kulingana na vile umetoa kutoka ndani ya moyo wako. Kwa hivyo mtazamaji, uko pale na unataka kupokea ukombozi wako jioni ya leo, hata kabla nabii atamke jambo, atamke ukombozi juu ya maisha yako, kuna hiyo nambari iko pale kwenye televisheni yako, kwenye Facebook yako, kwenye simu yako pale. Tuma sadaka yako mahali pale na Mungu ataweza kukutendea. Mungu ataweza kukupa suluhisho ya mambo yote ambayo yanakusumbua maishani. Sadaka yako ikifika kwenye madhabahu haya, nabii wa Mungu ataenda kuchukua sadaka yako, ataweza kuomba nayo na ataweza kukupigia simu wewe na ataweza kukuhudumia. Unaweza tutuma sadaka, unajiunganisha tu na madhabahu haya, lakini wakati nabii atakupigia simu, labda ulikuwa unajiunganisha tu sababu ya ndoto uliota ndio inakutatiza, lakini nabii akikupigia simu anaenda kwa ukina hadi unapata kuna mambo mengine hata hukutarajia kama yanakusumbua wewe, kama yanaweza leta madhara katika maisha yako, na anaweza kukusuluhisha mambo ambayo wewe uko unajua kama yanaweza kuwa ni tatizo kwenye maisha yako. Kwa hivyo jiunganishe, huwezi jua ya kesho, huwezi jua nabii ana nini katika maisha yako.
Ni vizuri kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Ukiona ya kwamba hapa Dynamic Grace TV sisi kama watumishi wa Mungu tunafanya kazi mzuri, unaweza support hii kazi ya Mwenyezi Mungu, injili ikawafikia watu wengi. Unaweza pia tuma sadaka zako kwa till number iliyo pale kwenye televisheni yako au kwa nambari ya simu iliyo pale kwenye televisheni yako ili kujiunganisha na haya madhabahu ya mtumishi wa Mungu Bishop MK Mchika, na Mungu ataweza kukubariki.
Amen.
Kumbuka mimi hukwambia mara kwa mara ya kwamba sadaka yako inaweza kukuaminia pale ambapo we mwenyewe ulikuwa umekosa imani kabisa. Sadaka yako inaweza kukuaminia. Ukitoa hiyo sadaka, Mwenyezi Mungu ataona kweli hata kama imani yako iko chini, lakini umeweza kumtolea, naye ataweza kusuluhisha matatizo yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kumbuka katika Malaki anasema ya kwamba tumjaribu kwa kutoa. Mjaribuni kwa kutoa, nawe utaona ukuu na utendaji kazi wake. Ningependa nikuombee popote pale ulipo, nahitaji tu imani yako. Nataka tu uwe na imani nikaweze kukuombea, na nataka tu uanze kutafakari moyoni mwako kile kitu ambacho ungependa Mungu akutendee kupitia haya madhabahu. Kama ni kazi, anza kuiweka ndani ya moyo wako, anza kuitafakari, anza kumeditate, nami nitaomba nitoe suluhisho na utaipata. Kama ni shida ya ndoa, eka hiyo ndoa kwa mawazo yako, kwa moyo wako, na nikiomba Mwenyezi Mungu atapata kutenda. Adonai ni jina lako, o mfalme wa falme, Bwana wa majeshi ndiyo jina lako, na hakuna wa kulinganishwa na wewe kamwe, Jehova.
Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana.
Tunakuja mbele zako jioni ya leo. Tunajua kwamba sisi ni watenda dhambi, lakini Baba tumevunjika miguuni pako.
Oh yes.
Tunaomba msamaha kutoka kwako.
Samehe Yesu.
Tusamee, o mfalme wa falme.
Oh yes.
Mtazamaji ambaye ananitazama jioni ya leo, najua Baba mawazo yake amewaza vitu visivyofaa.
Ndio Bwana.
Baba, naomba ukamsamehe mawazo yake, naomba ukasamehe soul yake, naomba ukamsamehe miguu yake, mikono yake, kinywa chake, na ukaufanye mwili wake kuwa hekalu lako takatifu.
Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Mungu.
Na Baba, naomba kwamba ukishamsamehe Baba, naomba kwa sababu wewe ni Mungu ambaye una provide ile hitaji la moyo wake.
Oh yes. Ndio Mungu.
Baba, fulfill katika jina la Yesu.
Oh yes.
Jehova, fulfill katika jina la Yesu.
Oh yes.
Yahweh, fulfill katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Kuna mtazamaji ananitazama na magonjwa hayaishi kwa boma lake, magonjwa hayaishi kwa familia yao.
Yes. Ndio Bwana.
Naomba Baba, wewe ni Mungu wa suluhisho, wewe ni Mungu wa uponyaji.
Oh yes. Oh yes.
Naomba ukanyoshe mkono wako wa uponyaji, ukatume malaika wako wa uponyaji, wakaende kwa hilo boma, wakaende kwa hiyo nyumba sasa hivi, wakaanza kufanya operation ya uponyaji, na hilo boma likapone, magonjwa yasiwe sehemu yao tena, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana.
Hata yule mtazamaji ambaye Na yeye mwenyewe ndio mgonjwa.
Yes.
Magonjwa yanamsumbua, yamemsumbua kwa muda.
Ndio Bwana. Yes.
Baba, wewe ni Jehova Rafa, muponye sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kuna yule alisema anaumwa na meno. Baba, wewe ni Mungu wa uponyaji.
Oh yes.
Uliwafufua hata wafu, uliwaponya viwete wakatembea.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba, mponye hilo jino, maliza hayo maumivu ya meno katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Oh yes. Jina la Yesu Kristo.
Kuna yule ananitazama Baba na amekuaminia kupata the fruit of the womb.
Oh yes.
Baba, wewe ni Mungu unapeana watoto, watoto wanatoka kwako.
Ndio Mungu. Ndio Yesu.
Baba, fungua tumbo lake. Baba, fungua tumbo lake katika jina la Yesu Kristo.
Fungua Yesu. Fungua Yesu.
Fungua tumbo lake akapate mtoto, akapate ujauzito, akapate mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Jina la Yesu.
Baba, kuna wale wanasumbuliwa na spiritual husbands, kuna wale wanasumbuliwa na spiritual wives.
Oh yes. Oh yes.
Baba, nakuja kinyume na every spiritual husband na every spiritual wife ambaye ana torment maisha ya mtazamaji wangu, na muondoe huyo spiritual wife, na muondoe huyo spiritual husband katika maisha ya huyu mtazamaji.
Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Ndio Mungu.
Baba, mkomboe, mkomboe katika jina la Yesu Kristo.
Mkomboe Yesu. Oh yes.
Kuanzia leo hataona hao spiritual husbands, kuanzia leo hataona hao wale spiritual wives, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ.
Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Kuna wale wanakuamini kwa sababu ya amani katika ndoa zao.
Oh yes.
Baba, wape amani, maana wewe ni mfalme wa amani.
Wapi Yesu? Ndio Bwana.
Wape amani katika ndoa zao katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Mungu.
Wape amani, wakaje wakakushuhudie, wakashuhudie kwamba kuna Mungu anatenda na anatenda kupitia madhabahu ya mtumishi wake Bishop MK Mchika, na jina lako litaimidiwa milele, jina lako litainuliwa milele katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Mungu. Oh yes. Oh yes. Ndio Mfalme. Oh yes. Jina la Yesu Kristo.
Naomba usiku wa leo na kuja kinyume na ndoto mbaya, wale ambao wamekuwa wanasumbuliwa na ndoto mbaya, na kuja kinyume na hizo ndoto hawataziona tena katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Ndio Bwana. Jina la Yesu Kristo.
Hizo ndoto hawataziona tena katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Jina la Yesu Kristo.
Na ninanena ukombozi kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Unaenda kuwakomboa hata wale ambao wamekuwa na nightmares na ndoto mbaya, unaenda kuwakomboa katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Wakomboe Yesu.
Na kuja kinyume na graveyard spirit ambayo shetani amesukuma kwa maisha ya huyu mtazamaji, muondolee hii roho ya kifo katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Yes Lord. Ondoa Yesu.
Baba, asante kwa ukombozi, asante maana umeweza kukomboa watoto wako, asante maana umeweza kuwakomboa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen.
Asante Bwana. Amen.
Barikiwe sana mtazamaji.